Tukiachana hayo ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen na mwenzake wa Italia Matteo Piantedosi wametia saini mikataba mbalimbali ya makubaliano ya kukabiliana na uhalifu, ulanguzi wa dawa za kulevya pamoja na uhamiaji haramu. Murkomen amesema kuwa Italia ina ujuzi unaofaa kusaidia Kenya kukabiliana na changamoto hizo kupitia ushirikiano kati ya maafisa wa polisi wa mataifa hayo mawili. Mwenzake wa Italia amesema kuwa nchi yake itashirikiana na Kenya pia kudhibiti uhamiaji haramu unaohatarisha usalama.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen na mwenzake wa Italy Matteo Piantedosi wametia saini mikataba ya makubaliano katika sekta tofauti. Makubaliano hayo yakiguzia kukabili uhalifu, mafunzo kwa maafisa wa polisi na pia kukabili ulanguzi wa madawa ya kulevya na pia binadamu. Murkomen akisema kuwa Italia ina ujuzi wa kutosha kusaidia taifa la Kenya kukabiliana na uhalifu huu.
You have great expertise in dealing with the organized crime in urban areas. Yeah. And gangs and organized crimes. We would like to reorganize the security in the city to respond to those challenges, which includes drug trafficking, human trafficking, also within, because a lot of human trafficking also happens in slum areas, low cost areas and so forth. So security response in a city like ours is extremely important. We look forward to, when we sign the MOU, expanding these areas of cooperation and strengthening our partnership in the city of Nairobi.
Murkomen akisema pia Italia imejitolea kukuza idara ya polisi ya Kenya kwa kutoa mafunzo kabambe, huku pia wakishirikiana kutatua changamoto ya uhamiaji haramu wa wananchi unaoweza kuhatarisha usalama wao.
Appreciate Italy's commitment to partnership that promotes sustainable development, strengthen institutions, and this has been very evident in terms of the working partnership with the police and defense in terms of institutional capacity building in security sector. And your promotion of economic opportunities to address underlying drivers of irregular migration. This comprehensive approach adopted by your country complements Kenya's own development priorities and our commitment to safe, orderly and regular migration.
Kwa upande wake, waziri wa Italia amesema kuwa ushirikiano wa maafisa wa polisi kati yao utasaidia pakubwa kupigana na ulanguzi wa dawa za kulevya, huku pia wakiweka mikakati thabiti kudhibiti uhamiaji haramu.
We need to establish along the route some key facilities where they can receive guidance but also assistance and information on alternatives to irregular migration. And I'm thinking about legal pathways for migration, such as international protection, but also assisted voluntary return. Another essential area which I would like to bring up and which requires a shared approach in the fight against drug trafficking is specifically this, and it's for this reason that the only effective way to address this plague, this scourge, is police cooperation. And in this sense, your participation in the project against heroin traffic along the so-called southern route developed by the Italian police with Interpol.
Fredrick Wambua, Undugu TV.